Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Imana ashimwe.
Bwana asifiwe.
Murakoze cyane.
Asanteni sana.
Wanasema nashimira Ruhanga. Ha? Jojo anasema mie nashimira Ruhanga.
Kubw'ivyo baca babivuga uko nyene. Yeye anamshukuru Mungu.
Oh, okay. Haleluya.
Amen.
Kwa majina ninaitwa Reverend Apotre Lilian Kababa.
Ku mazina yitwa Reverend Apostle Lilian Kababa.
Ninaongoza kanisa wanaita God's Voice Revival Center.
Arongoye ishengero mwumvise
Inapatikana kama vile Kordo aliwaambia,
riboneka aho bababwiye.
tumekuwa mainchi 4
Turi mu bihugu bine
na tunajua Mungu ataendelea kupanua.
kandi turazi ko Imana izoshishikara kutwagura.
Na mbele ya kuongea yote,
Imbere yo kuvuga byose,
sikutembea peke yangu.
sinaje jenyene,
Nataka kuwaonesha watu wenye nalitembea nao.
ngomba mbereke abantu twagendanye.
Nilitembea na sijui niongee namna gani.
Sinzi uko nomuvuga,
Nilitembea na bosi wangu.
twagendanye n'umubosi wanje,
Bosi wangu, sheri wangu, baba watoto.
umubosi wiwe, sheri wiwe, se w'abana.
Si ndio bosi mama?
None si umubosi?
Wa mama, si ndio bosi?
Abamama si umubosi?
Sasa acha asimame, mkimchapia makofi akuja wasalimie.
Rero reka abyaguruke mumukomera amashyi cyane.
Kuja hapa, kuja hapa, kuja usalimie.
Arashobora kwegera ngaho imbere kugira ngo aramutse ishengero.
Huyo ndio baba ya watoto huyo.
Uyu niwe se w'abana.
Haleluya.
Amen.
Tumezaa watoto 10.
Twabyaye abana 10.
Unaweza kukubali?
Urashobora kubyemera?
Lakini mambo ya Mungu ni ajabu.
Ariko ibintu by'Imana biratangaje.
Watano wakakufa, tukabaki na watano.
Batanu barapfa hama dusigarana batanu.
Haleluya.
Amen.
Tunakuwa na wajukuu watatu.
Dufite abuzukuru batatu.
Haleluya.
Amen.
Tumezeeka, lakini neema ya Bwana inatuonyesha kama ni watoto.
Twashaje, ariko ubuntu bw'Imana buguma bugaragaza ko tukiri abana.
Acha wasalimie, tuendelee mbele.
Reka baramutse hama twegere imbere.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunafurahi kuwa hapa Bujumbura.
Turanezerewe kuba hano i Bujumbura.
Mimi nilisomea Bukavu
Je nigiye Bukavu
mu mwaka wa 1978,
mu mwaka w'1978,
1978.
mu 1978.
Kulikuwa na Warundi wengi wanakuja kusoma Bukavu.
Twari dufite Abarundi benshi bari baje kwiga i Bukavu.
Sasa
Rero ibintu byarahindutse.
vitu vimebadilika. Kwa masomo niko dokta,
Mu mashure ndi umudogiteri,
na kwa sasa
ubu ngubu
tunamtumikia Mungu.
nkorera Imana.
Ndiyo, kunyumba mimi niko boss,
Jewe n'ivyo muhira ndi umubosi,
lakini kuhuduma
ariko mu gikorwa
yeye ndiyo boss.
ubu niwe umubosi.
Mungu awabariki.
Imana ibahezagire.
Haleluya.
Amen.
Ya, kwa vile niliwaambia ya kwamba
Uko nge nababwiye yuko
kuna makanisa mingi,
dufise amashengero menshi,
nikatembea na representant wa makanisa hiyo wa Uganda,
hama tuca tugenda no muri representant w'amashengero yo mu Buganda,
wanamuita Pastor George Mugisha.
bamwita Mugisha George.
Chapie makofi ya kuja wasalimie.
Murashobora kumukomera amashyi aza kugira ngo baramutse.
Imana ishimwe.
Amen.
Nanjye Kirundi ndakizi.
Na mimi Kirundi nakijua.
Amazina banyita Mugisha George,
Anaitwa George Mugisha.
Usangwa Kampala. Karibu, turabakiriye Kampala mu izina rya Yesu.
Tunawakaribisha Kampala.
Haleluya.
Amen.
Tukatembea na Evangelist Victor.
Ama tuca tugendana na Evangeliste Victor.
Njoo huyo iko anakamata video
Ni uwo nguwo ariko arafata amashusho
na Rachel ndio anakamata video tu na yeye.
Hama na mushiki wacu Recho nawe nyene niwe ariko arafata amashusho.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Asanti.
Ego, murakoze.
Tunafurahi sana kwa kuja hapa
Turanezerewe kuba hano
na tunaona kama mnatupokea vizuri.
kandi twabonye yuko mwatwakiriye neza.
Tutajichapia nyinyi peke yake.
Murashobora kwikomera amashyi mwenyine ubwanyu.
Jina langu ni Amisi Chabubo Victor.
Mu mazina yitwa Amis Chabuko Victor,
Mimi ni mhubiri wa Injili, maana yake evangeliste.
nawe nyene ni umuvugabutumwa, bisigura umuvugabutumwa.
Kwa masomo mimi niko licencié en droit de l'université de Lubumbashi.
Mashure wewe yigiye amategeko i Lubumbashi, no muri lisansi mu mategeko.
Amen.
Amen.
Lakini kwa kazi ya Mungu mimi ni evangeliste kwa God's Voice Revival Center.
Ariko mu gikorwa c'Imana we ni umuvugabutumwa w'iri shengero avuze.
Amen.
Amen.
Asante.
Murakoze.
Haleluya.
Amen.
Wamama haleluya.
Abamama haleluya.
Kama vile niliwaambia
Nkuko nababwiye,
tunatoka Amerika.
tuva muri Amerika.
Sisi hatuko tunakuwa sasa wa Amerika, lakini sisi hatukuzaliwa huko.
Twebwe turi Abanyamerika ariko ntitwavukiye hiyo.
Sisi ni Waafrika.
Twebwe turi Abanyafurika.
Lakini kama Mungu anaamua ati muende huko,
Ariko nimba Imana yahisemo kugira ngo tuje hariya,
mnaenda na mnabadilisha jina kufuatana na programu ya Mungu.
turagenda tugahindura amazina bivanye n'umugambi w'Imana.
Lakini tunapenda huku kwetu.
Ariko dukunda iwacu.
Ndio maana tunachunga lugha yetu.
Niyo mpamvu tuzigama ururimi rwacu.
Tunakuwa na magumu ya kuongea Kiswahili,
Bitunanira cyane kuvuga Igiswahili,
lakini Mungu atasaidia tu.
ariko Imana iraza kudufasha
Kwa maana tunajua kwamba Roho Mtakatifu iko.
kuko turazi ko Mpwemu Yera ariho.
Haleluya.
Amen.
Kule kuna lugha moja tu.
Hariya dufise ururimi rumwe gusa,
Ni Anglais fasi yote.
ni Icongereza hose.
Watoto nilienda nao wanaanza kusahau Kiswahili. Sijue kama kwa mwaka miwili sijue kama wataongea Kiswahili.
Abana twajanye mu myaka 2 sinzi ko bazosubira kuvuga Igiswahili,
Lakini mimi na mzee tunaendelea kuchunga.
ariko jewe na Mutama turazigama.
Haleluya.
Amen.
Hiyo iko neema.
Ubwo n'ubuntu.
Kitu mimi naweza kuambia
Ikintu nobabwira
kufuatana na God's Voice Revival Center.
bivanye na God Voice Revival Center,
En français banaita l'église de la voix de Dieu.
mu Kifaransa bavuga yuko ari ishengero ry'ijwi ry'Imana.
Ndio kanisa yenye mimi naongoza.
Niryo shengero je nyoboye.
Sasa watu wako na magumu sana kuiprononcer mu anglais.
Abantu birabagora cyane kukivuga mu Cyongereza.
Hatuwezi kuisema kuianja mu anglais tena tugeuze mu Kiswahili.
Ntidushobora kubivuga mu Cyongereza ngo tubivuge kandi mu Giswahili,
Itakuwa sasa vile vitu mbili mbalimbali.
vyoca biba nk'ibintu bibiri bitandukanye.
Njoo ile tunaacha tu ikuwe vile God's Voice. Unaweza hata kukata tu God's Voice.
Kuko tuba tubireka God's Voice, Imana, ishengero ry'ijwi ry'Imana.
Unaona wanasema God's Voice.
Urabona bavuga ati ijwi ry'Imana,
Lakini we kama ujue kusema,
ariko utabizi
unasema tu God Voice.
uca uvuga ati Imana ijwi,
God Voice.
Imana ijwi, cyangwa se ijwi ry'Imana.
Itakushinda hiyo. Mnaweza kusema sema God Voice.
Vuga ijwi ry'Imana.
Kuna wanakusikia.
Areba
God Voice, God Voice.
ijwi ry'Imana.
Imeisha. Tuige malugha.
Twige ururimi.
Unajua si hatukujua kama tutaenda Amerika.
Twebwe twari tuzi ko tuzaja muri Amerika.
Mimi nilikuwa kwa shule kama profesa wa Anglais anaingia, mimi natoka nje.
Je nari mw'ishure, hinjiye umwigisha w'icongereza naca nsohoka hanze.
Najua kujua ni kuzuri.
Urazi kumenya ni vyiza,
Kama ujua unakuwa sasa kipofu.
utazi uba nk'umuntu atabona.
Ile wakati nilikuwa natoka nje, sikukuwa najua kama Mungu iko ananitayarisha kwa siku moja nitakuwa Amerika.
Igihe nasohoka hanze sinari nzi ko Imana iriko irantegura yuko igihe kimwe nzoba muri Amerika.
Sasa wakati nienda Amerika nikateseka.
Rero igihe nagiye muri Amerika hama nca ndonka ikibazo.
Unajua kwa miaka yangu hii wanaanza kunifundisha tena ABC.
Urazi muri iyi myaka yanjye bagaca batangura kandi kunyigisha guhera kuri A.
Inahitaji ujifunze.
Bisaba yuko wiga.
Utaongea nini?
Uzovuga iki?
Nikaanza tena.
Cyane ndabitangura.
Kwetu tunaita ABC,
Iwacu tuvyita ABC, hariya bavyita ABC.
kule wanaita ABC. Sasa unaona vitu vinageuka.
Sasa urabona ko ibintu bice bihinduka.
Na kama unakataa kujifunza, hakuna kwenye utatumika.
Kandi niba wanga kwiga, nta handi hantu uzokora.
Sasa inahitaji kuforce.
Bisaba yuko wisunikira indani.
Kwa kuchanger nationalité
Mu guhindura ubwenegihugu bisaba yuko wivugira.
inahitaji ujisemee. Hautasema Kikongole, hautasema Kirundi.
Ntuzovuga mu Gikongomani, ntuzovuga mu Kirundi.
Inahitaji ujifunze lugha.
Bisaba yuko wiga ururimi.
Sasa inahitaji mjifunze lugha.
Rero bisaba yuko mwiga ururimi.
Mjifunze kuita hiyo jina.
Mwige kuvuga iryo zina.
Pale njo mwanzo.
Aho niho hari umushinge.
Aujue kesho kwenye Mungu atakupeleka.
Ntuzi ejo aho Imana izagutwara.
Mungu wetu iko natupeleka mbali.
Imana yacu iriko iradutwara kure.
Haleluya.
Amen.
Wamama, haleluya.
Abamama haleluya.
Unajua mimi najitaka dikedume.
Murazi jewe mpora niyita yuko ndi magore magabo,
Kwa maana nimeingia katika kazi ya Mungu.
kuko nije mu gikorwa c'Imana.
Mimi siangalia yake kama ni mwanaume kama ni mwanamke.
Je sindaba yuko ari umugabo cyangwa umugore, je ndaba uwuvyutse,
Naangalia mwenye anaamuka. Naangalia mwenye anatumikia Mungu.
ndaba uriko arakorera Imana.
Wakati niko katika madhabahu, mimi siangalie kama huyu ni mwanaume au ni mwanamke.
Iyo ndi ku gicaniro, je sindaba ko uyu ari umugabo cyangwa umugore, je mpamagara nk'umugore.
Mimi nasimama kama mwanamke. Na wakati nasimama kama mwanamke, wengine wananiita kama niko mwanaume.
Kandi iyo mpagaze nk'umugore, kandi banyita nk'umugabo, kuko je mvuga ubutumwa, sindabe ko ndi umugore, sindabe ko ndi umugabo, je mvuga ubutumwa.
Kwa maana mimi nahubiri Injili, sihangaike kama niko mwanamke, sihangaike kama niko mwanaume. Mimi nahubiri Injili. Injili ya Bwana ndiyo nguvu yake.
Ubutumwa bw'umwami n'ubushobozi, kuko bisaba ko muhaguruka.
Mama inahitaji msimame. Wakati mnasimama, wanaume watawaogopa.
Igihe muhagurutse, abagabo bazobatinya.
Hapana kuogopa.
Nimutinye, hagarara amaguru yawe, reka kumva isoni, reka kuba umugore wo mu kigo, ariko uba umugore ahagaze, umugore wa Kristo.
Simama kwa miguu yako. Acha kusikia haya. Hapana kuwa mwanamke wa mafika. Kuwa mwanamke mwenye anasimama, mwanamke wa Yesu. Wakati unasimama na wanaume wanaogopa.
Iyo uhagurutse, abagabo bagatinya.
Hebu chapia Yesu makofi.
Urashobora gukomera umwami amashyi.
Haleluya.
Amen.
Rababashikerebo. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe wa mama.
Amen.
Bado ningali kwa wamama.
Ndacyari kuba mama.
Unajua Sara alikuwa mama wa kule kumafika.
Urazi Sara yari umumama wo mu kigo, wewe yari hariya.
Yeye ni kule tu. Wakati Bwana anauliza Abrahamu, Sara iko wapi?
Igihe umugabo abajije, akabaza Aburahamu, Sara arihe?
Andiko kule kumafika.
Ati ari hariya mu kigo. Amen.
Mimi sitaki hiyo.
Je ntacyo nshaka.
Mama mtoke kumafika.
Mama muve mu gikoni.
Wa mama mtoke kumafika.
Abamama muve mu gikoni.
Wa mama mtoke kumafika.
Abamama muve mu gikoni.
Haleluya.
Amen.
Mambo ya wamama kukula kwa chungu.
Ibi bintu by'abamama kurira mu nkono,
Nakula kwa chungu,
mukarira mu nkono,
Bwana anakula kumeza.
ariko umugabo akarira ku meza.
Nani alikwambia hiyo?
Ninde yakubwiye ibyo?
Haleluya.
Amen.
Pika chakula, weka kumeza, kula pamoja na bwana yako.
Teka, shyira ku meza, urye hamwe n'umugabo wawe.
Haleluya.
Amen.
Rababashikerebo.
Rebo shabrahade basekete rebo.
Kirema sandra. Haleluya.
Amen.
Mtatoka kwa mafika.
Muzova mu gikoni.
Haleluya.
Amen.
Nasema mtatoka kwa mafika.
Muravuze ko muzova mu gikoni.
Sikuambia msipike chakula.
Sinababwiye muze muteke.
Mupike chakula.
Muteke, mubitegure, mugende mushyire ku meza, hama uce ufungura hamwe n'umugabo wawe.
Tayarisha. Kwenda tia kumeza. Kula na bwana yako. Haleluya.
Amen.
Najua miaka ngapi tumeoana?
Urazi ni imyaka ingahe tumaranye?
Niwaambie miaka.
Ndababwira.
Tutakulisha nani mchana wote mzima hapa.
Turashobora kuca tumara umunsi wose.
Acha
Reka twinjire.
tuingie katika neno.
Reka twinjire mu ijambo.
Wababa muko?
Abapapa murahari?
Haleluya.
Amen.
Banabaita bababa ba nini tena wanaita? Acha mimi nikumbuke.
Reka je nibuke.
Wanaita mwanamke njoo bakole. Banaume usiniambie.
Nimumubwire.
Anasema nini? Anamuita Omugabo. Oh my God.
Wa baba.
Haleluya.
Amen.
Bamugabo wote
Wa baba wote
wanahitaji heshima.
bakwiye icubahiro.
Haleluya.
Amen.
Nataka kuongea tu kitu kimoja tuingie katika mahubiri.
Ngomba mvuge ikintu kimwe nice ninjira mu ijambo.
Hebu mbele ya mimi Ongea kitu, ambia mwenye karibu yako, umwambie wewe, wewe rafiki yangu, mwangalie kwanza,
Imbere yo kuvuga ikintu jewe, bwira uri ku ruhande rwawe, umubwire ati wewe, wewe nyine mugenzi wanjye, murabe kwanza,
mwambie siku ya leo ni ajabu.
bwira ati uno munsi ni uw'igitangaza.
Utaomba?
Urasenga?
Anasema nini?
Avuze gute?
Anasema ataomba.
Aravuze ko araza gusenga.
Sasa wakati utasimama kuomba, nataka watu ya nje baseme pale kuna kitu.
Igihe tuza guhaguruka gusenga, ngomba yuko abantu bari hanze bavuga ati harya hari ikintu.
Haleluya!
Amen.
Ndio maana nilikwambia ya kwamba mie kama niko hapa kwa madhabahu sihangaike kama niko mwanamke.
Niyo mpamvu nakubwiye yuko je nimba ndi ngaha ku gicaniro sindaba yuko ndi umugore.
Haleluya!
Amen.
Kama nguo itaanguka ianguke, si Davidi ilianguka?
Nimba impuzu gukoroka iza gukoroka, Dawidi ntiyakorotse.
Haiko vile. Mama, kama kikwembe inaanguka, we achana nayo.
Wewe mama, nimba igikwembe kiza gukoroka kireke.
Tunaenda kuomba, kisha kuhubiri.
Tugiye gusenga. Inyuma yo kuvuga ubutumwa tuca tugira iki?
Tunaenda kufanya nini? Na unamwambia ule kwa karibu yako, niachie distance kidogo,
Kandi ugaca ubwira uri ku ruhande rwawe, mpa umwanya muto gusa kuko ngomba kugenda, nza kubaraba kandi nanjye nza kugenda.
juu inahitaji utembee. Nitakuwa na uangalia na mimi nitatembea. Ule atokake yashu atatoka yashu kwa jina la Yesu.
Ujya atava indugumba araza kuva indugumba mu izina rya Yesu.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Hivi tunaenda kuingia katika mahubiri.
Ubu tugiye kwinjira mu ijambo.
Nahitaji ukamate Biblia yako.
Ndagomba yuko ufata Bibiliya yawe.
Tunaenda katika kichwa yetu ya neno ya siku ya leo.
Tugiye mu mutwe w'ijambo uno munsi.
Kichwa yetu ya neno ya siku ya leo inasema ya kwamba Mungu anakuona.
Umutwe w'ijambo uravuga ati Imana irakubona.
Haleluya.
Amen.
Mungu anafanya nini?
Imana iragira iki?
Mungu anakuona.
Imana irakubona.
Hakuna mtu, hakuna kiumbe kenye kiko hapa katika duniani hii kenye Mungu aone.
Nta muntu, nta kiremwa gishobora kuba ngaha ku isi Imana itabona.
Uokoke au uokoka, Mungu anakuona.
Ukizwe nturakizwa, Imana irakubona.
Haleluya.
Amen.
Ukuwe president, ukuwe roi,
Ube umukuru w'igihugu cyangwa se ube umwami
ukuwe mkubwa wa namna gani, Mungu anakuona fasi yote kwenye uko.
cyangwa ube umukuru wo mu rwego kanaka, Imana irakubona aho uri hose.
Sasa inahitaji kufanya angalisho.
Rero bisaba yuko ugaba.
Haleluya.
Amen.
Pastor Jean Paul anaweza kuwa hakuone.
Pastor Jean Paul arashobora kuba atakubona,
Sijue president wenu haweza kuwa hakuone.
umukuru w'igihugu arashobora kuba atakubona,
Baba yako na mama yako wanaweza kuwa hawakuone.
papa we na mama barashobora kuba batakubona, inshuti zawe zigashobora kuba zitakubona, ariko ikintu utegerezwa kumenya yuko Imana iriko irakubona.
Wandugu wanaweza kuwa hawakuone. Lakini kitu unapaswa kujua ya kwamba Mungu iko na kuona. Vyote vyako nafanya, ukivifanya katika giza, ukivifanya katika mwangaza, Mungu iko na kuona.
Byose uriko urakora, niwabikora mu mwijima, niwabikora mu muco, Imana iriko irakubona.
Haleluya.
Amen.
Na kama Mungu iko na kuona, unawaza kitu gani itafika kule mbele?
Nimba Imana iriko irakubona, ni igiki uriko uriyumvira kizobaho imbere?
Anaangalia mwenye anafanya mzuri na anaangalia mwenye anafanya mbaya.
Imana ibona abakora ineza, ikabona kandi abakora ibibi.
Na kama Mungu iko na kuona, nakuuliza tena, kama Mungu iko na kuona, nini yenye itakuja nyuma?
Kandi nimba Imana iriko irakubona, ndakubajije kandi nimba Imana iriko irakubona, ni igiki kizoza mu nyuma?
Ni jugement.
Ni urubanza,
Juu iko naangalia vitu yote yenye tuko tunafanya.
kuko iriko irareba ibintu byose turiko turakora.
Kama iko na kuangalia vitu yote yenye iko nafanya, na kila mtu atafika mbele ya Mungu atakuwa na report.
Nimba ibona ibintu byose dukora, kandi umuntu wese azogera imbere y'Imana, azotanga raporo.
Aha, rapport, okay.
Yes.
Kila mtu anatoa ripoti yake.
Umuntu wese azotanga raporo yiwe.
Sasa ingawa ungali hapa katika hii dunia, kama vile nalikuambia ya kwamba pastor anaweza kuwa hakuona, baba na mama wanaweza kuwa hawakuona, Mungu iko na kuona.
Rero nimba ukiri hano ku isi, nk'uko nakubwiye yuko pastor arashobora kutakubona, papa na mama barashobora kutakubona, ariko Imana iriko irakubona.
Kwa nini hauweze kutembea mzuri?
Kugira ugende neza, kubera ko udashobora gukora ineza nimba uri hano ku isi,
Kwa nini hauweze kufanya mzuri? Kama uko hapa katika dunia hii, ingawa unajua kwamba Mungu iko na kuona, kitu utafanya ni kukua mzuri na watu na kutembea mzuri, ili ujue siku yote utatoka katika dunia hii utaenda wapi.
kandi uzi neza ko Imana ikubona, ikintu ukwiye gukora ni ukubana neza n'abantu no kugenda neza, kugira ngo umenye igihe uzova kuri ino si uzoja hehe.
Haleluya.
Amen.
Kufatana na matendo yako, kufatana na tabia yako, Ndio itakuonesha njia yenyewe utaenda.
Bivanye n'ibikorwa byawe, bivanye n'ingeso Zawe bizakerekana inzira uzocamo.
Au unaenda kwa shetani au unaenda kwa Mungu.
Uzobona yuko ugiye kwa Satani cyangwa ugiye ku Mana.
Wakati ulipookoka, ile wakati ulipookoka ilikuwa don yenyewe Mungu alikupatia.
Igihe wakijijwe, yari ingabire Imana yaguhaye.
Mimi nasemaga hivi kila siku, wakati mtu anaokoka, ile kwa etape ya kwanza.
Je muravuga uku: igihe umuntu akijijwe, irya ni intambuko ya mbere.
Sasa etape ya pili inahitaji ubadilike.
Intambuko ya kabiri bisaba yuko uhinduka.
Kama mtu ulikuwa unaangalia hivi, unageuka hivi.
Nimba umuntu waraba ino, uca uhindukira ino.
Kitu kanini nataka usema?
Ikintu ngomba kuvuga, niba ari umusambanyi, ucure ku busambanyi hiyo, ucure ku busuma hiyo, ucure ku burozi hiyo, ucure ku bintu byose hiyo, uca uhindukira hama urabe uwo uriko urajana.
Kama ulikuwa msharati, acha usharati huku, acha wizi huko, acha uchawi huko, acha mambo yote mabaya huko. Geuka. Unageuka, unatembea na nani? Inahitaji utembee na Yesu.
Bisaba yuko ugendana na Yesu.
Yesu hataki hiyo mambo yote.
Yesu ntashaka ibyo.
Hataki usharati.
Yesu ntashaka ubusambanyi.
Yesu hataki wizi.
Yesu ntashaka ubusuma.
Yesu hataki uchawi.
Yesu ntashaka uburozi.
Yesu hataki kusemana.
Yesu ntashaka kuvugana.
Yesu hataki tabia mbaya.
Yesu ntashaka ingeso mbi. Igihe wakijijwe, ukwiye kumbe udahinduka, bisaba yuko uhinduka.
Ulishaokoka, kwa nini ubadilike? Inahitaji ubadilike. Acha mambo yote nyuma, tembea na Yesu, tembea na Yesu.
Reka ibintu byose inyuma, gendana na Yesu, gendana na Yesu.
Wakati unatembea na Yesu, utaona mkono ya Bwana.
Igihe uzogendana na Yesu, uzobona ikiganza cy'Imana. Haleluya,
Haleluya!
amen.
Watu wengi wako wa Kristo, lakini wanalalamika kushinda wapagani.
Abantu benshi ni abakristo, ariko nibo bakomeye kuruta abakristo.
Juu ya nini?
Kubera iki?
Waliokoka hawaache tabia yao mbaya.
Kuko bakijijwe, ntibaretse ingeso zabo mbi.
Angali anabakia mwizi tu, angali anaenda kubafumu, angali anaroga.
Baracyari abasuma, baracyagenda ku bakamenyi, baracyaroga.
Iko Mkristo
Ni umukristo,
ako analia kila siku mkanisa ati Mungu amubariki.
igihe cyose ararira mu ishengero ati Imana iguhe, Imana izoguhezagira gute?
Mungu atakubariki namna gani? Yesu anasema mimi ndio njia, kila mtu wote ananifuata inahitaji afuate tabia yangu.
Yesu aravuga: Ni jewe nzira. Umuntu wese anciyeko bisaba yuko yigana ingeso zanjye.
Sasa kama wao ufuate tabia ya Yesu, namna gani mambo itabadilika?
Niba udashobora kwigana ingeso za Kristo, bizogenda gute? Uzohinduka gute?
Haleluya, tuko pamoja.
Amen. Turi kumwe.
Unajua nyinyi mnataka injili ya kusema beba,
Urazi mwe murakeneye ubutumwa bwa ati nimwakire.
wanakuambia utakuwa kichwa bali sio mkia.
Barakubwira yuko uzoba umutwe, ati ntuzoba umurizo.
Utakuwa kichwa bali sio mkia.
Tuzaba umutwe, ntituzaba umurizo.
Unajua maana ya hiyo?
Urazi icyo bisigura?
Yesu anapenda mtu anatembea katika ukweli.
Yesu akunda umuntu agendera mu kuri.
Yesu anapenda mtu mwenye anabadilika.
Yesu akeneye umuntu ahinduka.
Sasa kama ubadilike, hata useme kila siku nitakuwa kichwa bali sio mkia, hautabadilika.
Iyo udahindutse, nubwo uzovuga iminsi yose ati nzaba umutwe, ati sinzaba umurizo, ntuzohinduka. Amen, amen.
Haleluya. Tunahitaji kuhubiri injili ya ukweli.
Dukeneye kuvuga ubutumwa bwiza bw'ukuri.
Mungu watu ya Mungu, Mungu anapenda kuwabariki,
Muri abantu b'Imana, Imana irakunda kubahezagira,
lakini uko nafanya mambo katika giza, unasema hawakuoni.
ariko muriko murakora ibintu mu mwijima, mukavuga yuko batakubona.
Uko nafanya usharati katika giza, Pastor Jean Paul hanioni.
Uriko urakora ubusambanyi mu mwijima, Pastor Jean Paul ntariko arambona.
Uko nafanya mambo ndani ya giza, unaiba, mama yangu anioni, baba yangu anioni, na unaitwa Mkristo, unaitwa mlokole.
Uriko urakora ibintu mu mwijima, uriko uriba, ati mama ntariko arambona, papa ntariko arambona. Kandi witwa yuko uri umukristo, witwa yuko wakijijwe, kubera ko uriko uronona izina rya Kristo, kubera ko uriko uramaramaza Kristo.
Kwa nini unaharibu jina ya Yesu? Kwa nini unafezesha Yesu? Biblia inasema macho ya Mungu iko hapa chini ya jua kuangalia mzuri na mubaya.
Bibiliya iravuga amaso y'Imana ari hano, areba
Wewe mwenyewe unaitiwa Mkristo,
wowe witwa ko uri umukristo,
Yesu iko na kuangalia.
Yesu ariko arakuraba.
Kamera, si mko na kamera viko atukamata.
Ni muriko murabona ko kamera iriko iradufata?
Vile njo Yesu iko naangalia batu.
Uko nyene niko n'Imana itureba.
Tuache kufezesha Yesu.
Tureke kumaramaza Yesu,
Tuachie pale tabia yote mbaya ili Mungu atubariki.
tubirekere aho, hama tureke izo ngeso zose mbi kugira ngo Imana iduhezagire.
Biblia inatuambia hivi, si ndio tunaacha Mungu anakawia kuweza kutufanyia vitu ya mzuri.
Bibiliya iravuga ni twebwe dutuma Imana iteba kutugirira neza.
Juu ya nini? Juu ya dhambi.
Kubera iki? Kubera ibyaha.
Tuitue balokole, tuitue balokole,
Kuko abarokore twitwa abarokore
bakiona vile Mungu yuko anatufanyia, njo batapenda Mungu wetu.
babonye uburyo Imana iriko iradukorera, niho bazokunda Imana yacu.
Hapo Kampala
Aho muri Kampala
kulikuwa mwanamke mmoja alishakufa na bwanake yuko mzima, yuko pale.
umugabo aracyari muzima, umugore yarapfuye.
Bwanake alikuwa mwizi sana.
Umugabo wiwe yari umusuma.
Akafundisha mtoto wake wa 17 ans.
Aca yigisha umwana w'imyaka 17.
Akampika masasi siku baenda kuiba usiku.
Baca baramurasa igihe bagiye kwiba mw'ijoro.
Bibi mlokole
Umugore akijijwe
anaitika Yesu.
yemera Yesu,
Mbele ya pale alikuwa anaenda anahubiri Injili.
imbere yaho yagenda avuga ubutumwa, abamuzi
Benye banamjua banasema sema subiri kwa bwana wako aokoke.
bakaca bamucira urubanza bavuga ati ni ubanza kubwiriza umugabo wawe.
Uko unaona maneno iko kule nje.
Muriko murabona amajambo ari hanze, abantu bariko baratubona, bariko barabona uburyo turiko turagenda, turiko turamaramaza Yesu aho hanze.
Batu biko banatuona. Biko unaona vile tuko tunatembea. Tuko tunafezesha Yesu kule nje. Yesu ni mtakatifu mara tatu.
Yesu ni umweranda gatatu,
Na kama sisi tunamfuata, na sisi tukue watakatifu mara tatu.
nimba tumukurikira natwe tube abera gatatu.
Haleluya.
Amen.
Chapia Yesu makofi.
Komera Yesu amashi.
Sasa huyu mwanamke kisha hiyo maneno yote bakapiga mtoto wake masasi.
Rero uyu mugore inyuma y'amajambo baca bararasa umwana wiwe,
Banamkamata kupizi.
baca bamufata mu busuma.
Mtoto alikufa sur place.
Umwana yapfiriye aho nyene muri ico kibanza.
Kitu niko nataka kuwauliza nyie Bakristo wenyewe mko hapa, mnajua kwamba Mungu anatuchungaga?
Ikintu ngomba kubabaza mwebwe abakristo muri hano, murazi ko Imana iturinda?
Mnajua hiyo? Mnajua hiyo?
Murabizi?
Sasa leo mimi nakuletea neno ya kusema Mungu iko na kuona.
Je ndakuzaniye ijambo rivuga Imana irakubona.
Atakuchungaje na kama hakuone?
Izokuzigama gute kandi itakubona?
Fasi yote kwenye huko ujue ya kwamba Mungu iko na kuona.
Ahantu hose uri umenye neza ko Imana iriko irakubona.
Kama uliiba kadolare kabatu, Mungu iko na kuona.
Nimba wivye akadorare k'abandi, Imana iriko irakubona.
Kama ulisema bongo, Mungu iko na kuona.
Nimba warabeshe, Imana iriko irakubona.
Kama ulienda tu kule na kabwana kabati, bandugu, naweza kusema mama mtanisamehe.
Nimba wasohotse n'umugabo w'abandi, abamama murambabarira,
Mwenye kode achana na bwana wa batu.
umuntu ari umugore wa kabiri reka umugabo w'abandi,
Achana na bwana wa batu.
rekana n'umugabo w'abandi.
Mungu iko na kuona.
Imana iriko irakubona.
Unapika kakuku pale juu yule bwana aache bibi yake.
Uriko urateka inkoko kugira ngo wa mugabo azosige ku mugore wiwe, uriko uramutelefona kugira ngo ave ku mugore wiwe.
Uko nampigia telefone juu aache bibi yake. Mnajua machozi yule mama yuko analia.
Uraza amosozi urya mama ariko ararira.
Bwana siliko ba mingi.
Abagabo si benshi.
Kwa nini uweze kupata wako?
Kubera iki uronka w'iwawe?
Pata wako.
Ronka w'iwawe.
Mungu haiko mjinga.
Imana si ikijuju.
Kila mtu yuko na bwana yake.
Umuntu wese afite umugabo wiwe.
Ni kujua tu masiku yenyewe Mungu anaweza kutendea, njoo ile tu.
Ni ukumenya gusa igihe Imana izagukorera n'ivyo gusa, ariko kuguruka ugaca gutora abagabo b'abandi.
Lakini kupapa papa njoo unaenda kukutana na bwana wa watu. Wewe mwenyewe uko na bwana wa watu.
Wewe ufise umugabo w'abandi, wowe ufise umugore w'abandi, ntituzi umunsi canke isaha aho Imana ishobora kugutwarira.
Wewe mwenyewe uko na bibi wa watu. Atujue siku au saa yenye Mungu anaweza kukubeba na kuuliza utaenda wapi?
None ndakubajije, uzoja he?
Utaenda wapi?
Uzoja he?
Leo maneno yako mazito, lakini ni kuvumilia tu.
Uno munsi amajambo arakomeye, ariko no kwihangana.
Tunapenda wakati tutarudia tena mwaka kesho tukutane ile kanisa kule, basi sijue kama tununue barabara
Dukunda igihe tuzogaruka mu mwaka uza, tuze dusange ishengero gushika hariya, sinzi tugure gushika mw'ibarabara
au tu pastor Tungimana atafute fasi nyingine ya kubwa.
canke pastor atuma Imana arondere ikindi kibanza kinini.
Unajua Biblia inasema ukijua ukweli, kweli inakufungua na inakuacha uhuru.
Urazi Bibiliya ivuga iyo igihe tuzamenya ukuri, ukuri kuguha umwidegemvyo kandi kubaho kwidegemvyo.
Maneno inaweza kuwa iko na uma, lakini itakuacha uhuru.
Amajambo arashobora kukubabaza, ariko aza kugusiga mu mwidegemvyo.
Nataka kila mtu siku ya leo abadilike, ajue ya kwamba Mungu iko na muona.
Ngomba yuko umuntu wese kuno munsi yahinduke, amenye ko Imana iriko iramubona.
Mungu iko na kuona.
Imana iriko iramubona.
Na ukibadilika kutoka katika ile njia yako yenyewe ulikuwa mwai, ile yenyewe ilikuwa inakufurahisha, Mungu anaenda kutendea maajabu.
Niwahinduka kuva muri ya nzira warimwo, ijya nzira yakunezera, Imana igiye kugukorera ibikomeye.
Haleluya.
Amen.
Sikiliza.
Umviriza,
Mimi sisemai vitu ya bure.
je simvuga ibintu
Kama unaona mimi nakuja hapa kwa hii kanisa, kuna kitu Mungu atafanya kwa hii kanisa.
nimba ubona ko je naje hano, hari ikintu Imana iza gukora muri iri shengero.
Hii maneno niko nasema haiko maneno yangu.
Aya majambo ndiko ndavugira hano si amajambo yanje, jewe ameze nk'imikro
Mimi niko tu saa hii micro hii. Ule mwenyewe alinituma.
urya yantumye.
Wakati utasikia hii maneno na unaimettre en pratique, Mungu atakutendea.
Igihe uza kumva aya majambo kandi ukabishyira mu bikorwa, Imana iza kugukorera.
Acha tusome, tunaenda kumalizia.
Reka dusome, tugiye kurangiza.
Tunasoma maandiko 2 3.
Turaza gusoma nk'ibyanditswe bibiri cyangwa bitatu.
Nataka mwanza tusomea Kirundi na wengine anatusomea kama sijui kama ni French au Kiswahili.
Shaka uza kudusomera Ikirundi n'undi w'Igiswahili.
Tunaenda katika Job 28 verset 24.
Tugiye muri Yobu 28:24.
Hii maverse yote iko tu inafanana, mais Mungu atasaidia.
Iki cyanditswe birasa, mugabo Imana iraza gufasha.
Nani anatusomea?
Ninde aza kudusomera muri Yobu 28:24?
28.
Ego, 24.
Job 28 verset 24.
24 tunasoma: maana anatazama hata miisho ya nchi na kuona chini ya mbingu nzima.
Unasikia hivyo? Inaishia hapo.
Yes.
Endelee.
Haleluya. No, ile tu 24.
Amen. Yenyewe.
Haleluya.
Amen.
Mungu anatazama mpaka mwisho wa nchi.
Kuko Imana ireba gushika ku mpera y'isi.
Tunasikia hivi?
Murabyumva?
Ni kusema anaona kila kona yote.
Ni ukuvuga ko Imana ireba ibice byose,
Anaona kila mtu wowote.
ibona umuntu uwo ari we wese,
Anaona kazi yako yote.
ibona ibikorwa byawe byose,
Anaona kwenye unapitia kwote.
irabona ahantu hose ugendera.
Mungu anakuona.
Imana irakubona.
Kama ulikuwa unafanya vitu miaka mingi na unafikiria ati hawakuone, Mungu iko anaona kona yote.
Nimba wakora ibintu imyaka myinshi ukiyumvira yuko batakubona, ariko Imana iriko irabona ahantu hose hose hose, byose by'isi.
Yote. Yote. Yote ya dunia. Chapia Bwana Yesu makofi.
Komera Imana amashyi.
Hakuna kinyo unaweza kufanya kinye Mungu ajue.
Ntushobora gukora ikintu Imana itazi, nta na kimwe.
Hakuna. Kila kitu yote anajua.
Ikintu cyose irakizi.
Inahitaji kama uko kwako, kama uko unaenda wapi, kama uko unafaa commerce, kuko benye ba commerçant.
Bisaba nimba uri iwawe, nimba uriko uragenda, nimba uriko urakora urudandazwa, hariho abadandaji,
Ba commerçant, ba commerçante.
abadandaji, abadandaji kazi.
Kama mnapenda Mungu awainue, ainue business yenu.
Nimba mukeneye ko Imana izamura imirimo y'amaboko yanyu, nimuzoze muri ba bantu,
Msikuwe mnaiba batu. Msikuwe mnaiba batu.
nimuzoze muri ba bantu.
Pata kale ka intérêt kako kayulu.
Ronka ijya nyungu yawe nkeya yo hejuru, nikarenze ibi 100%,
Kasipitilie tena inakuwa 100%. Ikakuwa 100% tena zinakuwa matatu.
kuko niwajya kandi iryo 100% bizoba kandi ibibazo.
Pata tu kale kadogo kayulu.
Ronka kajya kiwawe gatoya ko hejuru, niwaronka ako ko hejuru, urazi Imana,
Ukishapata kale kadogo kayulu, unajua Mungu anapenda bato yake sana.
Imana irakunda abantu bayo cyane, irakunda abakijijwe n'abatarakizwa.
Anapenda na beba anaokoka na benye abayokoka. Wewe unaenda tu unaiba.
Wewe gusa ugaca ugenda ukiba, niwiba
Ukaiba. Mtu pale mtu ule akupatie 12,000, sijui kama 12,000, unamuona vile iko mzuri anang'aa.
hako umuntu yoguha 12,000 ukamubona ukungene aberewe, ikintu cyagugwa 12,000 ugaca umubwira 20,000,
Unamwambia kitu ilikuwa ya 12,000, unamwambia 20,000. Na mwile 12,000 yako ndio mko intérêt yako kama ni 4,000.
kandi muri rya 12,000 niyo hariho intérêt yawe y'ibihumbi 4, ugaca umubwira 20,000, intérêt kiba ngahe?
Sasa ule mtu unamwambia 20,000, intérêt inakuwa ngapi? Uko unaona Mungu yuko anaangalia kila kitu.
Uraba Imana ibona ibintu byose,
Ukishakamata tu unapitisha.
niwarenza
Na unasema ya kwamba banione.
kandi ukavuga yuko batambona, yo irabona.
Yeye yuko anaona. Wewe unafurahi ati unamuiba ule alitoka Amerika, sijui alitoka wapi.
Wowe uranezerwa ati ujya yavuye muri Amerika ntamwivye, sinzi aho yavuye, ariko Imana iriko irakubona.
Lakini Mungu yuko anakuona. Utaona vile business yako iko inaenda inashuka.
Uzobona igikorwa cyari cy'akakazi kagenda kagabanuka.
Mali ya wizi haiendake mbali.
Rero ubutunzi bw'ubusuma ntibushika kure.
Bandugu, tutembee katika utakatifu.
Bene data, tugendere mu kwezwa.
Mimi nasema kila siku hivi.
Je muravuga iminsi yose iyi Bibiliya nubwo boyikuraho uno munsi bakayishyira ku ruhande, bagaca bazana iyindi, kubera ko twebwe abakristo b'iki gihe uzoba uri ngaha, wewe nanje tuzoba ngaha.
Hii Biblia hii kama wakaitosha leo, wanaitia pembeni, wanaanja ingine juu ya si Bakristo baisi, utakuwa humu we na mie tutakuwa humu. Mnasikia mzuri hivi?
Muriko muravyumva neza?
Mimi nasema bakitosha hii Biblia wanaitia kule, wanasema tunaenda kuandika ingine Biblia mpya kwa ajili ya Bakristo hapa bapya.
Je ndavuze iyi Bibiliya nubwo boyikuraho bakayishyira bakavuga ati tugiye kwandika indi Bibiliya nshasha ku bw'abakristo b'iki gihe, si twebwe abakristo bashasha, natwe bazotwandika.
Bakristo bapya sio sie. Sasa na sisi watatuandika ndani. Ujiulize kwanza.
Wibaze, raba kwanza uri ku ruhande rwawe, umubwire ati mwene data, niba andika Bibiliya nshasha, aha urashobora kuba urimo,
Angalia kwa mweko karibu yako. Umwambie ndugu yangu, wakiandika Biblia utakuwa ndani? Au saa ingine batakuandika kububaya.
canke bazokwandika mu bibi, kuko ngariho ba Kayini, Kayini n'Abeli, hariho ba Aburahamu, hariho ba Isaka, ba Yakobo.
Jumu muko wa Kaini humu. Kaini na Abeli. Muko wa Ibrahimu, ba Isaka, ba Yakobo. Utakuwa kwa Kaini?
None uzoba uri Kayini?
Umuulize kwa tena.
Baza kwanza mugenzi wawe kandi bazokwandika nka Kayini.
Watakuandika kama Kaini. Haleluya!
Amina, amen.
Haleluya! Katika God's voice,
Muri God is voice, God is voice,
katika God's voice sisi tunahubiri injili ya ukweli, kutosha watu katika utumwa ya dhambi, watembee katika ukweli, waone mkono ya huyo Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo.
twebwe tuvuga ubutumwa bw'ukuri, gukura abantu mu byaha, ama bagendere mu kuri, ama babone ikiganza cy'irya Mana ya Aburahamu, Imana ya Isaka, Imana ya Yakobo.
Biblia inasema kwa Ibrahimu, Isaka, Yakobo walikuwa walokole na walikuwa warishi.
Bibiliya Yuko Ibrahimu, Isaka, Yakobo barabakijijwe kandi barabatunzi, barabatunzi, barabakijijwe abakirisu nkawe.
Walikuwa warishi. Walikuwa balokole kama wewe.
Amena.
Sasa sisi kwa nini hatubarikiwe?
Kubera iki twebwe tudaheza
Ndio maana nikuuliza ya kwamba wakaandika Biblia utakuwa
Niyo mpamvu nakubajije banditse Bibiliya ushobora kuba Iminsi yose dusenga Imana ya Isaka, Imana ya Isaka, Imana ya Yakobo.
kila siku sisi tunaombaka hapo. Mungu wa Ibrahimu nibariki. Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Ile mawakati ya Ibrahimu unaanza kukuwaka balokole wengine.
Cyagiye cya Aburahamu, Wibaza yuko hari abandi batari bazi Imana Bariho.
Si balikuwaka hapo. Juu ya nini balibandika hapo?
Kubera iki babanditse batabanditse?
Walitembea mzuri.
Kubera iki babanditse? Nuko bagenze neza, Nuko bagendeye ukuri, Nuko bagendeye mu kugororoka.
Walitembea katika ukweli. Walitembea katika utakatifu. Mungu akaitwa Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo.
N'Imana ari Imana ya Aburahamu, Imana ya Isaka, Imana ya Yakobo.
Atakuwa siku kani Mungu wa Maria?
Izoba ari Imana ya Mariya ryari?
Atakuwa siku kani Mungu wa John?
Izoba ari Imana ya John ryari?
Atakuwa siku kani Mungu wa Stefan?
Izoba ari Imana ya Stefane ryari?
Ile majina niko hata sijue kama iko hapo.
Ajya amazina ndiko ndavuga sinzi ko ari ngaha.
Atakuwa siku gani Mungu wa bei kujiita Musa, anajiita Musa lakini atembee kama Musa.
Izoba ari Imana ya Mose ryari?
Mwache kukamata majina yenye yamtembee kama hiyo majina.
Reka gufata amazina mutagenda nk'uko ayo mazina banyeneyo bagenda.
Mtu anaenda kuzala kule nje,
Umuntu akabyara hariya hanze,
alifanya wamalaya kule nje, kisha anapanga mtoto jina yake David.
yagize ubumaraya hawa, Hama agaca yitwa umwana wiwe ko azokwita Dawidi.
Ewe mtoto wangu njoo Musa, huyu njoo Gloire.
Ati jewe umwana wanje niwe Mose, Uyu niwe azoba Mugisha.
Wengine wanasema sasa jina inafuata mwenyewe.
Abandi bagaca bavuga ko izina rikurikira nyene.
Unajua maneno ya Mungu ni kuifuata.
Murazi ijambo ry'Imana ni kurikurikiza.
Usiwezi unampatia mtoto ile jina njoo sema jina itamfuata.
N'umuhe rirya zina ngo niryo rizomukurikira.
Una hiyo msingi kwenye ule mtoto alitoka.
Urazi umushinga w'umwana yavuye, bijya nivyo bizokurikira umwana, Bijya nivyo bizomukurikira.
Vile ndio vitenda vinamfuata. Vile ndio vitenda vinamfuata. Kama mama yake akupiga magoti sana na kuokoka mzuri, alitoka katika usharati, mtoto atakomana na ile mizimu.
Nimba mama we atapfukamye cyangwa ngo akizwe, uyo mwana yavuye mu busambanyi, N'umwana azokura n'iyo mizimu.
Hata upatie jina ya Ibrahimu, upatie jina ya Musa,
Nubwo uzo mu izina rya Aburahamu, nubwo uzo mu izina rya Mose,
hii bibi kule kwa alianjia kule ndio vitamfunga.
hariya aho yavuye ni bijya nivyo bizomwuga.
Tusome ingine maandiko.
Dusome ikindi cyanditswe.
Tuko mu Yobu mule mule tu
Hajya muri Yobu nyene
34 mstari wa 21.
34 21.
35, 34 verset 21.
Twende. Biblia yake inasema, kwani macho yake ya juu ya njia za mtu, naye huiona miendo yake yote.
Kaa chini papa. Wewe mwenyewe ulikuwa katika dunia unawaza kama Mungu akuone.
Wewe wari mu isi wibaza yuko Imana itakubona.
Mungu anajua detail ya maisha yako yote.
Imana irazi détail y'ubuzima bwawe bwose.
Yote, yote, yote.
Byose, byose, byose.
Maplani yako yote.
Imigambi yawe yose Imana irayizi.
Mungu anaijua. Nilikwambia tena mbele ya kwamba hakuna nafasi hiyo unaweza kufichamia Mungu.
Nanakubwiye bwa mbere yuko nta hantu ushobora kwinyegeza Imana.
Kama bapasteri hawakuone, kama bazazi hawakuone, kama bandugu hawakuone,
Nimba abapastori batakubona, nimba ababyeyi batakubona, nimba inshuti zitakubona,
ile haina maana.
Bijya ntacyo bisigura.
Kia muhimu sana njoo Mungu kukuona.
Ikintu ngirakamaro Imana yo kugaragara ni ukuvuga ko urashobora kudatinya abapastori, urashobora kudatinya ababyeyi, ariko tinya yuko Imana iriko irambona.
Ni kusema hivi, unaweza kuwa uogope mapasteri, unaweza kuwa uogope bazazi, lakini ogopa ya kwamba Mungu yuko naniona. Haleluya!
Amen.
Wasichana wenyewe wako hapa, wa vijana wenyewe wako hapa, Mungu iko na uwaona, anajua detail ya maisha yenu yote, yote anaiua, yote anaiua, Vyote venye uko nafanya viko mikono ya Mungu.
Abakobwa muri hano, abasore muri hano, Imana iriko irababona, irazi détail y'ubuzima bwanyu bwose, byose irabizi, byose irabizi. Byose uko urakora biri mu biganza by'Imana.
Ikizani toka leo hamtapata na vile vile mnafanya.
Ndizeye ko uhereye none mutazokora bya bintu mwana mukora.
Haleluya.
Amen.
Mimi sijue kwenye mnapitaka, sijue venye mnafanya.
Je sinzi aho mugenda, sinzi ibyo mukora.
Nilikuwa nauliza Mungu niseme nini?
Nariko ndabaza Imana mvuge iki?
Mungu akaniambia niseme hiyo.
Imana irambwira mvuge kuri ibi.
Akiwaambia watu wangu,
Ati bwira abantu banje,
muko watu ya Mungu.
muri abantu b'Imana, Imana irabakunda, niyo mpamvu ibazanira ijambo nk'iri.
Mungu anawapenda. Ndio maana anawaletea neno kama hiyo. Mubadilike.
Muhinduke.
Mubadilike.
Muhinduke.
Unaona vile mnakosa kupiga mikono.
Urazi uburyo mubuze gukoma amashyi?
Juu hapa mlipenda niwaambie sasa mtapata mamilioni.
Kuko aha mwakunze yuko nababwira ati mwakire amamiliyoni mugaca mukoma induru.
Wow! Haleluya.
Amen.
Vitu vya kuchungu,
Ibintu birura,
vitu vya kuchungu ndio vinaponya, lakini vya sukari inaleta magonjwa.
ibintu birura nivyo bikiza, ariko isukari byo bizana ingwara.
Haleluya.
Amen.
Wakawaletea ile ku Uganda tunasema beba.
Iyo babazana bwa butumwa bwo kwakira,
Nzee, nabeba kwa jina la Yesu.
ati ndavyakiriye mu izina rya Yesu, akira, ndacakiye mu izina rya Yesu.
Pokea. Napokea kwa jina la Yesu. Hata unafanya vipi, kila kitu inakuwa na makundi sio yake.
Nubwo ukora uko, ikintu cyose kiba gifite itegekeranire.
Kila societe inatembea na malwa ya hayo.
Amasosiyete yose aba afise amategeko kanaka, igihugu cyose kiba gifise amategeko kanaka.
Kila pays inatembea na malwa ya hayo. Hii kazi ya Mungu iko na loi yake.
Iki gikorwa c'Imana naco nyene gifise amategeko yaco.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana nilikwambia ya kwamba kuokoka ndio kitu ya kwanza na kubadilika ni kitu ya pili.
Niyo mpamvu nakubwiye gukizwa niyo ntambwe ya mbere, hama no guhinduka ni ibigira kabiri.
Lakini kama ukubadilika, utafezesha Yesu kule nje.
Ariko mu gihe utahindutse uzomaramaza Yesu hariya hanze.
Nipatie kamshwara kidogo pale.
Ndashobora kuma muswara.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu anajua detail ya maisha yako yote.
Imana irazi detail y'ubuzima bwawe bwose, byose byose byose, kurya wavutse, kurya uzokura, kurya uzosaza, nimba utazosaza uzopfa mu nyuma.
Yote, yote, yote. Vile ulizaliwaka, vile utakomaa, vile utazeeka, kama hutazeeka utakufa mbele. Mungu anajua.
Imana irabizi.
Anajua vile atakubariki, atakubariki munjia gani, utainuliwa munjia gani, utaenda nchi gani.
Imana irazi uburyo izoguhezagira, irazi ko izoguhezagira mu nzira nyabaki, uzazamuka mu nzira iyihe, uzogenda mu kihe gihugu.
Mungu anajua.
Imana irabizi.
Mungu anajua.
Imana irabizi.
Haleluya.
Amen.
Mbele ya mimi kwenda Amerika,
Imbere yuko nje mva muri Amerika, ngenda muri Amerika,
unajua mimi nilikuwa refugee Uganda.
urazi je nari umurefije mu Buganda,
Tukavitafuta vya kwenda Ulaya vikakataa.
turarondera ibyo kuja i Burayi biranga,
Tukasema tuviache. Mimi na bwanangu
turavuga ati reka tubireke, je n'umugabo turabireka.
tukaviacha. Yeye anasema mimi niko daktari.
Yaravuga ati je ndi umudokiteri,
Watoto wangu bakwa kufa na njala tu juu ya vitu kama hii.
jewe abana banje bapfe n'inzara n'ibintu nk'ibi.
Akasema atafute yake kazi, lugha hatujui.
Aravuga yuko akwiye kurondera akazi, mugabo ururimi atabizi, ntazi ururimi rw'Uganda, nta n'icongereza.
Haujue Luganda na Anglais haujue. Lakini yeye alisomaka university alikuwa anajua kake kanosio kadogo kadogo.
Wewe kubera yari yize universite yarafise akanosho gato,
Alikuwa na kale kanosio kake.
yarafise akanosho gatoya.
Sasa mimi nikapigana na Luganda.
Je nca ngwana n'urwo rurimi rwa Luganda.
Yeko kwa Anglais, mimi niko kwa Luganda.
We mu congereza, je ndi mu Luganda.
Nikamwambia Mungu mimi sitaenda kanisa.
Je ndabwira Imana je sinzoja mw'ishengero, kubera iki unzana muri iki gihugu ntazi ururimi,
Unanileta yeye mwi nchi na mimi sijui lugha. Sina take niko nasikia nilete kanisa tu.
nta na kimwe ndiko ndumva, none nzogenda gute gusenga?
Ni pamoja na bubu mwenye asiki yake na asemake.
Ni nk'ikiragi kitumva kandi kitabona.
Mungu akanambia uende kanisa.
Imana irambwira ati nja gusenga, nca nja gusenga.
Nikaenda kanisa, basi nitafanya kiburi na Mungu ashaniambia.
None nogaragaza Imana yambwiye.
Nikafika kule juma mbili nikaanza kusikia Luganda.
Nshitseyo indwi zibiri nca ntangura kumva Luganda, mu kwezi kumwe nca ntangura kuvuga ururimi rwa Luganda.
Mwezi mmoja nikaanza kusema Luganda. Hakuna mtu alifundisha Luganda.
Nta muntu n'umwe yanyigishije ururimi Luganda.
Hapa kuna anasimama hapa.
Ahantu mubona mpagaze hano,
Sibalibaambia ministeri ya nje ya Uganda.
ntibababwiye ko igikorwa cyatanguye Buganda.
Nikasema Luganda hapo Tanzania niko Muganda.
Mvuze ikiganda womengo ndi umuntu wo muri Uganda.
Na wakanipatia jina.
Barampa n'izina,
Mie njo Namata Mirembe.
yeye ndo anaitwa Namata Mirembe.
Mungu akafanya kazi yake.
Imana ikora igikorwa cyayo,
Tukasababu vyote vya kurefugee.
tuca twibagira byose by'uburefije, turavuga reka turekane nabyo.
Tukasema tuachane navyo. Bwanangu akaenda kukazi, mimi nikaingia katika kazi ya Mungu.
Umugabo wanje acara aja ku kazi, nanjye nca ninjira mu gikorwa c'Imana, turicara imyaka twavyibagiye, turi mu vy'iwacu.
Tukaikala miaka tulishasababu, tunakuwa kubyetu. Kisha sasa ndio Mungu anasema wewe muende Amerika.
Hama Imana iravuga ati rero muje muri Amerika.
Ule umoya kuwako ule Pastor George ule.
Urya George
Anasema kuna unaingia mkia mbio kinene, mimi naambia niachie makelele.
aravuga ko nje mu ruhambiro rw'inzu, ndamubwira ati jewe maze kurekana bya bintu.
Naisha achana na vile vitu. Mie sitaenda fasi.
Je ndamubwira ati ko ntazoja ahantu.
Mungu akakuya pika akaniambia, ati mko mnaenda Amerika.
Imana nyene zirambwira ati muriko muraja muri Amerika.
Mimi nikamwambia Mungu sitaenda.
Je ndabwira Imana ati sinza kujayo, je ndabyanga, ndavuga ati je ndi mu gikorwa.
Nikakataa. Naambia niko mkazi. Nilisahau kusema mwenye kazi njoo ule.
Nanibagiye Imana niyo nyene igikorwa, niyo nyene igikorwa.
Yeye ndio mwenye kazi yake. Nikatia kichwa nguvu.
Je nca ndagarariza, hama nca Imana amabwirizwa.
Nikampatia makondition. Namwambia Mungu, kama wewe ndio unasema tuko watu 7, mie na bwana yangu wawili na watoto wetu hawa 5.
Ndabwira Imana nimba ari wowe uriko urabivuga, turi abantu indwi, je n'umugabo wanje babiri n'abana batanu.
Sasa kama Unasema tuko tunaenda, wewe ndio unasema we Mungu, napenda nipate ticket, nipate visa, nipate ticket, nipate na booking, sijui booking wanasema
Rero Niba uvuga ko turiko turagenda, ni wowe urabivuga. Wowe Mana, nkeneye yuko ndonka itike, nkeneye ko ndonka visa, ndonke itike, ndonke na booking, reservation
reservation ya batu sie bote mara moja.
y'abantu bose,
Nikamwambia Mungu vile nilikuwa sitaki kwenda.
kuko sinashaka kugenda.
Mungu alivileta vyote siku moja.
Imana yazanye byose ku munsi umwe.
Haleluya. Mungu alivileta vile vyote siku hii moja.
Umunsi umwe niyo yabizanye.
Sasa we mwenyewe uko hapa, unaweza kuwa ushakata kitumaini, unaweza kuwa unakuwa tunakiwa kanisa vile hakuna tena kenye uko na waza, maisha yako shakachanganyikiwa, vyenye ulikuwa unapenda vifikake, unaomba vitu havifike, unapenda kufanya business haviendeke.
Rero wa muntu uri hano, urashobora kuba waracitse intege, urashobora kuba uriko uraza kwishengera uko nyene kandi ataco uriko uriyumvira, ubuzima bwawe warazazaniwe, ibintu byose washaka ntibyashitse, uriko urasenga ibintu ntibishike, uriko urakora ibikorwa ntibibandanye.
Acha nikwambie, kufuatana na hii maneno nakwambia, hii maneno nahubiri siku ya leo ya kwamba Mungu yuko na kuona, okoka na ubadilike, Mungu anaenda kutendea.
Ariko reka nkubwire, igihe uza gukurikiza rino jambo nakubwiye, rirya jambo navuze uno munsi yuko Imana iriko irakubona, ukizwe kandi uhinduke, Imana igiye kugukorera.
Ule Mungu mwenyewe alitendea, ule mwana itaka Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, ule mwenyewe aliwatia warishi,
Irya Mana yankoreye, irya Mana avuga ko ari Aburahamu, irya Mana ya Isaka, irya Mana ya Yakobo, irya yashoboye kubashiraho kuba abatunzi, izobana kumwe nawe.
atakuwa pamoja na wewe. Najua niko nawaambia maneno,
Urazi ndiko ndabagira no majambo, sinzoba ngaha,
sitakuwa hapa, lakini mtapita hapa mtatosha témoignage.
ariko muzaza ngaha kandi muzashimira Imana.
Haleluya.
Amen.
Kuko benye Mungu anaenda kufanyia maajabu.
Hari abantu Imana igiye gukora igitangaza.
Mungu alikuwa anapenda tu ubadilike, mjue na kuelewa ya kwamba iko na waona.
Imana yagomba kuza kuhinduka, umenye kandi utahure ko iriko irakubona, ureke za ngeso wari ufise, ureke vya bintu bavuga ko batakubona.
Muache kule mtabia mwe mlikuwa nao, muache bibi ya kusema kwamba hawanioni. Wakati yenyewe mtaacha bibi ulikuwa unafanya mugiza, Mungu iko na kinyana anaenda kufanyizia.
Igihe uzoreka ibyo byose wakora mu mwijima, Imana irafise ikintu igiye kugukorera.
Pengine hii mwaka haitaisha, pengine mwaka kesho Mungu anaenda kutenda.
Abandi uyu mwaka ntuzohera, abandi uwundi mwaka. Imana igiye gukora mu myaka 3.
Miaka 3 kuko kitu yenye Mungu anaenda kufanyia watu wa hii kanisa.
Hari ikintu Imana igiye gukora abantu muri iri shengero.
Mungu anaenda kuwainua, Mungu anaenda kuwagusa, Mungu anaenda kuwabariki.
Imana igiye kubazamura, Imana igiye kubakorako, Imana igiye kubahezagira.
Mungu atafanya.
Imana izobikora.
Hebu chapia Yesu makofi.
Urashobora gukomera Yesu amashyi menshi.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu anapenda watu wake.
Imana irakunda abantu bayo.
Anawapenda sana. Usiseme Mungu ni wa bazungu au Mungu ni wa Reverend Lilian tu.
Ntuvuge ko Imana ari Imana y'abazungu cyane Imana ni ya Reverend Lilian, oya.
No. Mungu ni wa sisi wote.
Imana ni ya twese, ariko gukurikiza ibyo Imana igomba, ibyo Imana igomba niwabikurikiza.
Lakini kufuata kenye Mungu anapenda. Vile vyenye Mungu anapenda. Ukivifuata. Acha kufuata vitu. Unaona vitu ya Mungu apendaki vya hivi nyoka nyoka.
Reka gukora utuntu. Imana ntikunda ibintu bimeze nk'utunyoka.
Tuache kukua balokole ba nyoka nyoka.
Tureke kuba abarokore bameze nk'inzoka.
Leo uko kwa mfumo, kesho yake uko mkanisa, kesho yake uko kulozi fulani ule.
Uno munsi uri ku mupfumu, ejo uri mu ishengero, hirya y'ejo uri mu burozi, urya kanaka uko yambabaje azoraba, ukaca umugirira hariya.
Vile alinihuzikisha ataona. Unamwendea kule. Haleluya.
Amen.
Tukue balokole wenyewe biko hivi.
Tube abarokore bari ku murongo,
Na sisi tutaandikiwa mu Biblia.
natwe tuzokwandikwa muri Bibiliya.
Bakiitosha tu hii, we peke uko na hiyo kwamba na mimi nitaingia mule ndani.
Niba kuri wewe ubwawe urazi yuko nanjye nzokwinjiramo, sizokwinjira nka Kayini, ariko nzokwinjira nka Aburahamu na Isaka na Yakobo.
Sitaingia kama Kaini, nitaingia kama Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tubadilike.
Duhinduke.
Tunaenda soma verse ya mwisho.
Tugiye gusoma icya nyuma cyanditswe
Verse ya mwisho iko katika Psaume 38 verset 33 verset 13.
muri Zaburi 33
33 verset 13.
13. Zaburi 33 13.
Zaburi 33.
33 13.
Zaburi 33 umurongo wa 13. Nasoma kwa Kirundi.
Yes.
33 umurongo wa 13. Biblia iravuga iti: Uhoraho yitegereza ari mu ijuru, araba abana b'abantu bose. Bwana akiwepo mbinguni anawatazama wanadamu wote.
Haleluya. Ndio, haleluya.
Amen.
Kama vile niliwaambia ya kwamba
Nk'uko nababwiye yuko
Mungu anaona watu wote.
Imana ibona abantu bose.
Unaweza kusema Mungu anaona tu president parce que alimuinua iko president.
Wowe urashobora kwiyumvira yuko Imana ibona perezida kuko ari we yashize hejuru.
Mungu anaona tu pastor nani Reverend Lilian kwa maana iko Amerika.
Imana urashobora kwiyumvira ko Imana ibona Reverend Lilian kubera ari muri Amerika.
Mimi hata kama mimi naroga Mungu anione.
Jewe nubwo Imana itombona,
Hii maneno tu ndio niko narudilia.
aya majambo nyene rero ndiko ndasubiramo.
Anaona Biblia inatuambia anaona batoto ya banadamu vyote na vyote vyenye biko wanafanya.
Bibiliya ivuga yuko Imana ibona abana b'abantu ibintu byose byose n'ivyo bakora.
Kama uliacha bwanako kule kunyumba, kama uliacha bibi yako kule kunyumba, ufike umuhubiri, mupatie hii mahubiri yote, nani maverse yote,
Nimba wasize umugabo wawe hariya, nimba wasize umugore wawe hariya, ushike umubwiriza, umuhe ubutumwa bwose n'ibi byanditswe byose, umubwire ati mugabo wanje, aha turi Imana iriko iratubona.
mwambie bwana yangu hapa kwenye tuko hapa, Mungu kunatuona. Unaya bibi na bwana waweza kuwa busy.
Urazi umugore n'umugabo barashobora kugisuma.
Unaweza kuwa ulikuwa deuxième bureau, wewe ndio umwambie sasa hapa Mungu yuko natuona, umwambie mimi niache niende,
Urashobora kuba uri ibiro bya kabiri, umubwire ati Imana iriko iratubona, umubwire ati gende reka nigire. Ego wewe ufise umugore wawe, undeke nigire.
niachane na wewe huko soko na bibi yako, uniache niende. Hapa wanatuambia Mungu yuko anaona watoto wote wa wanadamu.
Abitubwira yuko Imana ibona abantu bose, abana b'abantu.
Juu ya nini utabakia na ule bwana wa watu?
Kubera iki wogumana n'umugabo w'abantu?
Juu ya nini utabakia na ile vitu ya bwizi yuko nao ndani ya nyumba yako?
Kubera iki wogumana ubusuma, ibintu by'ubusuma biri mu nzu yawe?
Juu ya nini we fille we uko naikala na anataka, unaona mwangle wanasema ki sweet daddy.
Kubera iki wa mukobwa we igishuga daddy?
Aha. Uko nasikia sugar daddy.
Kubera iki wogumana n'igishuga daddy,
Unaenda ukamata Muislamu, unakuwa bibi wa nne.
ukagenda ugafata umuyisilamu, ugaca uba umugore wa kane?
Umwambie kuanza leo.
Genda umubwire ati wereye none jewe undeke, Imana iriko iratubona no ngaho,
Umwambie asemeo niache, Mungu yuko natuona hapa. Mimi naliokokaka nikapia kuanguka na wewe.
je narakijijwe amacangwa na wewe, rero undeke.
Uniache. Funga mizigo yako wewe.
Ama uje ufata imizigo yawe wigire.
Wakati utafanya hivi,
Igihe uzokora uko,
Mungu atakuletea mtu.
Imana izokuzanira umuntu.
Niko naongea hapa kama mtumishi.
Ndiko ndavuga ngo umukozi hano, ntufate nko gufyina.
Usikamate kama mchezo. Hivi niko naongea ni Roho Mtakatifu ndio anipatia hapa.
Ibi ndiko ndavuga ni mpwemu Imana ariko arabimpa.
Wewe garçon, unaenda kamata kimama kia wenyewe.
Wewe wa musore ugenda gufata ikimama cy'abandi, umumama akuze kubera ko afite amafaranga
Mama mkubwa. Juu iko na pesa. Na uko jeune.
kandi ukiri umusore, none ntiworondera akazi?
Hauwezi kutafuta kazi. Ukwake tu na kuanjura ule mama pale.
Wewe ni kwanjura wa mumama, kumurya amafaranga, ugashira ipantaro gushika ngaha,
Unatia pantalon mpaka hapa. Uko nafaa vitu mugiza.
kandi uriko urakora ibintu mu mwijima, pasitori atakubona, ariko Imana irakubona.
Pastor akuone, na Mungu yuko nakuona. Biblia ya nani verse ya mwisho inatoa vile.
Iki cyanditswe cya nyuma kiravuga ati Imana ibona aba bantu bose.
Mungu yuko naona batoto ya wanadamu wote. Na kaza pale sana.
Aho niho ndiko ndashimikira.
Mungu yuko natuona sie pote.
Imana iriko iratubona twese.
Kama uko pastor,
Niba uri pasiteri
uko na ubiri vitu ya mubaya,
uriko urabwiriza ibintu bibi, aje reka mbahindukire.
acha kwani wageukie. Kama uko pastor, uko na ubiri vitu ya mubaya, njoo wakati ya kubadilika hii.
Niba uri umupasitori usigura ibintu bibi, nico gihe cyo guhinduka.
Aujue siku ama saa.
Ntuzi umunsi cyangwa isaha.
Yesu yuko kumulango kule, anakuwa karibu kuingia, na Biblia inasema jugement itaanzia kwa nani?
Yesu ari ku rugi, ageze ku rugi, agomba kwinjira. Kandi Bibiliya iravuga urubanza rutangura kuri bande?
Kwa pastor.
Ku bungere.
Sasa kama uko naongoza, ongoza katika roho na kweli.
Rero nimba uyoboye hano, uyobora mu mpwemu no mu kuri,
Haleluya. Ongoza katika roho na kweli.
uyobore mu mpwemu no mu kuri, kuko aba ngaba ni abantu b'Imana.
Juu aba batu hapa ni batu ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Ni batu ya Mungu.
Ni abantu b'Imana.
Bila binyota bambi ndio vitawapeleka mbinguni.
Ibyo uzobabwira nivyo bizobatwara mu ijuru,
Juu kama pastor yuko mubaya,
kuko umwungere nimba ameze nabi,
kenye atakuwa nakyo hapa ndio kile kinaenda kule, kinamwangika kule.
icyo azoba afise hano nico kica kija hariya, bikaca biseseka hariya.
Kama iko msharati, usharati itamwangika kule.
Nimba ari umusambanyi, ubusambanyi buzasukwa.
Kama iko mtakatifu, utakatifu itaanguka kule, itamwangika kule.
Nimba yejejwe, ukwezwa kuzogwa hariya, kuzogwa hariya, mwese muzohezagirwa.
Ninyi wote mtabarikiwa. Na Roho Mtakatifu hatatoka kwa kanisa.
Kandi mpwemu w'Imana ntazova muri runo rutorero.
Miujiza haitakosa mwa kanisa.
Ibitangaza ntibizobura muri runo rutorero.
Kila kitu yote ya mzuri itakuwa katika hii kanisa.
Ikintu cyose kizoba cyiza, kizoba hano.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kila mtu anasikia mimi nasema Mungu yuko anafanya nini?
Umuntu wese ariko arumva ibyo ndiko ndavuga, Imana iragira iki?
Anaona batoto ya banani?
Irabona abana bose b'abantu.
Ya, batoto ya banani?
Abana bande?
Sema baseme
Imana Ibona abana b'abantu bose.
Anaona watoto ya wanani? Tunaenda kuomba.
Tugiye gusenga, je ndarangije.
Haleluya.
Amen.